Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Sabra pamoja na mpenzi wake.
Sablai
Oh, samahani sana.
mme wake.
Mume wake bwana.
Unataka kusema mpenzi. Au ukisema mpenzi mme wake au mme wake kipenzi, okay?
Mme wake mpenzi. Mme wake mpenzi. Mme wake kipenzi.
Mme wake kipenzi.
Eh?
Isiaka Mtoro.
Isiaka bwana Mtoro.
Kweli.
Jamani, huyu ni mtu na mme wake kabisa, sio mtu na mpenzi wake.
Kweli.
Nitaka kukosea bwana, kuwavunjia heshima.
Unataka kuchanganya mafaili
Nitaka kufananisha penzi la Kajala na Harmonize.
na Harmonize.
Penzi la Paula na Rayvanny.
Ambayo la Harmonize ambayo limedumu mwezi mmoja tu, mambo yakaribika. Hawa ni mke na mume rasmi official.
Miaka 12 kwenye ndoa.
Wako kwenye ndoa na watujue wameweza kutongozana lini. Kuna mwaka wa kutongozana pale anakuzungumza.
Miaka 12 wapo kwenye ndoa. Kuna maisha labda pale kwamba unajua hii ndoa inakujaga baadaye. Kuna ile kumtongoza akakukubalia, mkakaa wote, ukaenda kutoa mahali kwao.
Mmekaa wote mkawa wapenzi.
Hapo bado mnasubiria ndoa. Kwa hiyo kuna manake hawa wameanza kudate miaka kama 16 zilizopita.
Nyuma, okay. Kwa maana wako vizuri.
Wako vizuri, wako vizuri.
Wamedumu sana kwenye mapenzi.
Yeah.
Sababu anakwambia walianza akiwa bado mdogo na wakawa wanamwambia hivi, utaweza mambo ya ndoa, utaweza wewe, utaweza nini? Na of course na maisha yakawa bado magumu sana kwa Isiaka kulingana na maelezo ya Sabra.
Ya Sabra.
Lakini walipambana mpaka akafikia hatua hiyo waliofikia, mpaka ikafikia akaongeza mwanamke wa pili, lakini wakawa wameshapata mafanikio.
Hata Isiaka mwenyewe anasema kwamba Sabra amemkuta hana kitu.
Isiaka alikuwa hana kitu.
Isiaka. Sabra amemkuta Isiaka hana kitu.
Analialia.
Analialia.
Bado mambo hayajawa sawa. Mpaka imefikia tu akanunua ndinga.
Amefikia tu mpaka kanunua ndinga.
Kweli, unajua historia hii ya Sabra na nili inaweza kama vile historia ya Sabra na Isiaka ni kama Zari na mume wake Ivani.
Na mume wake ambaye leo watu Zari wanamtukana eti mali za urithi, wakati mali kuanzia mwanzo
Za urithi. Wamepambana. Kwa sababu Zari anakuambia walipambana mpaka mume wake kwa mara ya kwanza sasa mume wake akasema hivi, mke wangu na wewe nikununulie gari. Yaani mwanaume hana gari, akasema acha nikununulie, akamnunulia kigari kidogo. Kidogo cha ametafuta tafuta akakusanya hela kwamba ndio utakuwa na wewe uonekane kama mke kidogo basi na wewe unakaa usafiri. Yeye mshikaji hana kitu chochote. Anakwenda kwenye daladala tu hivyo anapiga mishemishe nini nini. Zari akawa akitana na kandinga. Ikitokea siku moja moja anakuwa na mweskoti. Lakini Zari anarudi na ndinga yake ile ambayo amenunuliwa na mume wake. Kwa gari ya kwanza kumiliki Ivan alimnunulia mke wake, yeye akawa hana kitu, hana gari.
gari.
Kwa maisha ambayo wameanza chini mpaka leo Zari tunaanza kumjua Zari the Boss Lady ni Doni. Ana magari mpaka unaona mabentley, manini, mapesa, magari ya gharama mbali, lakini watu wanasema unaona kwambia itakuwa kupambana.
Safari ilianzia mbali, sio kulala na kuamka.
Be inspired. Mashemeji.
Sasa tuko na Sabra. Kama ambavyo unaona hiyo video hapo ni mume wake huyo Isihaka anamshikashika kwa mahaba mazito.
Okay. Ana miguu.
Anamshikashika miguu, anamkanda.
Da.
Unajua wanawake aga kuna baadhi wakipataga mimba aga wanavimba miguu.
Yep.
Kwa hiyo anazikanda, anaweza kama vile anazipa massage.
Anatengeneza.
Sasa
Na la miguu itakuwa milaini. Sasa sio miguu inakuwa mgumu kama si ni kisu.
kama kenge, alafu mume wako hata anakosa hata azi, anapasuka.
Yaani ukishika tu na hata akishika tu miguu kama wewe umeshika mbao, wasema sasa tena miguu gani huyu mama? Kwa mguu mguu unakuwa kama kisu wembe.
Au zikizi na mchana.
Sasa inabidi kidogo uwe soft kidogo.
Uwe soft yeah. Sasa Sabra kaja akaandika kwamba kitu nilikuwa sipendi ni pale ukipiga simu nikikwambia naumwa, hata kama umeondoka sasa hivi utarudi kuja kuniangalia, ila hujali kama nipo dukani au wapi, utaanza kunishikashika miguu na tumbo. Nilikuwa naona tabu. Na itoshe kukwambia nakupenda sana baba yake Batsam Isihaka. Asante sana kwa zawadi hii. Najua nilichelewa, ila wakati wa Mungu ni sahihi zaidi mume wangu kuliko wakati wetu mimi na wewe Isihaka. Wakati mwanamke anakuandikia ujumbe kama huu, unachanganyikiwa.
Da. Unafurahia sana kwamba
Yaani mimi sifurahi, mimi nachanganyikiwa.
kwa mahaba. Mtoto anakuvuruga kwa mahaba yake.
Mimi nachanganyikiwa.
Da. Lakini mi nafurahi sana kwa sababu mwanamke anaandika iliyoko moyoni kwamba japokuwa tumechelewa nilichelewa kukupa furaha hii na wewe ulikuwa unatamani siku nyingi, lakini wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo umefika wakati tumepata mtoto.
Da.
Acha tu enjoy mume wangu.
Kweli bwana alichelewa mpaka mume wake akaoa mwingine.
Akawa mwanamke mwingine. Kumbe Angewahi kuzaa mapema,
Kuna ka chance fulani hivi ambako Queen Darleen angekakosa.
Asingepata, ya, asingepata, yani hata huenda hata angeishia tu kule kule na asiongeze kwa mke wa pili. Lakini yote wasemaga ni mipango ya Mungu. Tukianza kusema kwamba ingekuwa hivi singekuwa hivi. Kumbe ingekuwa hivi.
Sasa imeshakuwa vile.
Kumbe manake isingekuwa Queen Darleen, ingekuwa vile sasa tunavyotaka sisi, Sabra ndo angezaa Queen Darleen asiolewe na sisi wewe tusingekuwepo, tulikuwa tumekufa. Manake ndo mapenzi ya Mungu. Sasa unajua Mungu ni hatari. Yaani kama ingekuwa Sabra azae Queen Darleen asiolewe na sisi tusingekuwepo, tungekuwa tumeshakufa. Na sisi mmoja angekuwa ameshakufa au mmoja angekuwa mbali hata South Africa. Ndio hivyo. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu ndio yanatufanya mpaka sisi tuko hivi. Sabra yuko hapo, Queen Darleen yuko pale, sisi tuko hapa.
Kweli kabisa. Hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Isihaka hapa akaja akaweka I love you, love love mbili.
Anampenda mke wake.
Anampenda sana mke wake.
Kweli.
Huyu hapa anasema kwamba hongera sana baba mtoto, kwa sababu kwamba anawapenda mno, kwa sababu kwamba kila kitu nilichoropoka, kwamba da nafuta kila kitu nilichoropoka kuhusu wewe, nakupenda sana. Tulikuwa tunaumia mwanamke mwenzetu bwana. Hawa ni watu ambao walikuwa wanamtukana Isihaka kwamba ni mwanaume wa aina gani, lakini matusi hayo yote yalikuwa yanasababishwa na mke wake mwenyewe Sabra, kwa sababu yeye alikuwa anaonesha anateseka, anateswa na Isihaka.
Walikuwa wanamshambulia Isihaka. Okay. Gani mwanatukanwa si nani Sabra kujiti anaongea hivi hawi mwazi. Anateseka kweli. Mara wananiongea hivi, mara mimba sini. Sasa anashindwa kuongea ukweli.
Mimi mchawi mimi.
Ni mchawi si ni nini? Kwa light kama angekuwa anaongea vitu ambavyo vinaeleweka, ni mjamzito na hii mimba ni ya Isihaka na Isihaka tuko sawa, lakini ile kuonyesha anatia huruma, anahisi vile watu Isihaka anamnyanyasa, wanatumia nguvu nyingi yeye pamoja na Queen Darleen kumtesa, kumbe hamna kitu kama hicho. Sabra ndo amesababisha hadi mume wake anakuwa anatukana.
Huyu hapa akaja akasema kwamba wewe hapa. Sabra akaja akasema kitasa kikapata funguo bwana. Huyu mwingine anasema kwamba hayo ni zaidi ya mahaba baby. Sabra akaja akasema nataka ukanywe tena, sio soda, vinywaji ambavyo hujawahi kunywa. Nataka uondoe stress, maana ukimwaga mboga na mwaga ugali. Anasema kwamba kulia kupokezana bwana. Sasa hivi Sabra naye ana enjoy. Huyu mwingine anasema kwamba mume wangu wa mimi peke yangu, mimi ndo sukari ya Isihaka. Kumbe bwana akili zote ziko kwa duka la msomari na mtandio. Anasema kwamba wanawake tupunguze midomo jamani, kwamba maneno yote ambayo alikuwa anasema Queen Darleen, kumbe mume wake yeye anajua nini ambacho anakifanya,
Okay. Si Queen Darleen anachokifanya, anamwaza nani?
anamwaza nani.
Kweli.
Kwa sasa kwamba acha kitu inaitwa kumpenda mtu jamani, acha kabisa. Cheki mmeumbuka. Nani kasema penzi lililostawi kwa miaka 10 litazimwa ndani ya mwaka mmoja tu? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.